Mtazamaji, hapo kesho tunakwenda kushuhudia mchezo wa fainali ya Ngao ya Jamii ambako unakwenda kukutanisha miamba ya Kariakoo, Simba pamoja na Yanga hapa katika dimba la Mkwakwani jijini Tanga. Nimekutana na kiungo mkongwe Ibrahim Masudi Maestro. Huyu ni mchambuzi wa soka, mchezaji wa zamani na mambo mengine mengi kweli kweli. Kiongozi, habari ya kazi?
Salama kabisa.
Uko vizuri?
Kabisa.
Karibu Tanga.
Asante sana.
Umeingia leo?
Ya, nimeingia leo.
Jambo jema kabisa kuona na wewe umekuja kujumuika katika fainali hii. Tuzungumzie kwanza mchezo wa fainali wenyewe ambao unakwenda kukutanisha Simba na Yanga. Kwa kuzitazama timu hizi katika hatua za nusu fainali ambazo zilicheza, pengine tunakwenda kushuhudia fainali ya namna gani?
Of course, tunakwenda kuangalia mechi ambayo itakuwa inahusu timu mbili ambazo zinafahamiana kwanza. Zinafahamiana na nadhani pia naenda kuangalia fainali ambayo sidhani kama itakuwa ina mabadiliko makubwa sana kwenye upangaji wa timu. Sidhani kama Simba watakuwa wanabadilisha sana kikosi na nadhani asilimia kubwa itakuwa na wachezaji ambao wamekuwa ni wana mazoea kwenye kikosi. At least kwa vyovyote I believe kutakuwa kuna maingizo machache, moja mawili. The same same to Young Africans pia kutakuwa kuna ingizo moja mbili, kwa ajili ya kuweza kuona kwamba hata hawa ambao wamekuja wageni waweze kuona kwamba hii dabi huwa inakuwa katika msisimko wa aina hii. Hawa wageni wameshaangalia mechi zile za exhibition ambazo zimefanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa, wakicheza hizi timu zikicheza na timu za nje, wameangalia ile vibe ambayo ipo, lakini bado hawajapata ile vibe wakati zinapokutana na dabi. Na wageni wengi wanakuja wanakutana na dabi ambayo inachezwa katika uwanja nje ya Benjamin Mkapa. So nadhani timu mbili ambazo zinafahamiana vizuri sana. I don't think, na bado siamini kama kutakuwa kuna mabadiliko makubwa sana ya vikosi katika mechi ya kesho.
Dakika chache zilizopita umetoka pale kwenye mazoezi ya Simba kuwatazama wachezaji waliopo, lakini Henock Inonga hayupo. Kukosekana kwake tunafahamu katika mchezo wa mwisho alipata majeraha dhidi ya Singida. Pengine pengo lake litaonekana namna gani na mwalimu maybe afanye kitu gani?
Of course kumeweza kutengeneza combination nzuri Inonga na Che Malone katika mechi mbili zilizopita, mechi ile ya dhidi ya Dynamos ya Zambia ya exhibition, lakini mechi ya kwanza ya semifinal dhidi ya Singida Big Stars. Ndio raha ya kusajili wachezaji wengi kwenye timu. I believe bado Kenneth Juma ni mwenyeji, bado anaweza akacheza, kwa sababu unajua mwisho wa siku it's a matter of kumwamini mchezaji, he can play, kwa sababu kuna baadhi ya mechi pia Kenneth kacheza na si mechi hii ya Yanga na Simba, Kenneth sio labda mara yake ya kwanza, hata kama atacheza, if Henock is not there he can play. Kwa hiyo sidhani kama kuna ugumu sana mkubwa, ugumu upo. Amewahi kucheza mechi nyingi tu, na nadhani pia bado hata kwenye training kwa vyovyote vile kutakuwa kuna plan ya mwalimu ambayo inatakiwa ifanyike. Ukiacha hilo, nadhani unapokuwa na watu katika eneo lile la ulinzi wa kuna matatizo ya namna ile, kwa vyovyote you depend on wachezaji wa kiungo cha ulinzi. Kwa hiyo almost I believe bado kwenye eneo la kiungo cha ulinzi kutakuwa kuna watu ambao wanaweza kusaidia mpira usifike kwenye defense. So I don't believe kama kutakuwa kuna kitu ambacho kinashindikana.
Ukitazama kwa haraka haraka, Simba wanaonekana kuwa na wachezaji wazuri wengi, lakini si timu nzuri. Hii inaweza ikamwathiri vipi Robertinho, ama anatakiwa atumie muda gani wa haraka kuhakikisha wachezaji wake wote wanakuwa muunganiko kuelekea mechi ya kesho?
That's why nikakwambia kwamba kuna possibility kubwa sana ukaona idadi ya wachezaji ambao wamecheza katika mechi kwa msimu uliopita wakawepo na wakaingia maingizo machache sana. Inawezekana, ndio maana nikasema possible kuna maingizo mawili matatu kwa ajili ya kuona kwamba hebu ngoja kwanza waanze hao. Kwa vyovyote ni lazima mwenyeji anatakiwa kuwa mbele kuweza kuonesha njia. So to me, hata upande wa Young Africans bado unaweza kuona kwamba kutakuwa kuna wachezaji wachache maingizo machache ya wachezaji wa kigeni. Zaidi watakuwa wale ambao wanaifahamu vizuri dabi. Yaani ni mtazamo ambao unaweza kuona. Siamini kama kunaweza kuwa kuna kwamba kutakuwa kuna mabadiliko makubwa sana kwenye kosi. Watu wengi wanaweza kuona tutamuona wewe atafanya nini, kuna mchezaji mgeni kaja. Of course umekuja wachezaji wageni. You're talking about Simba ambao umesema kwamba ina wachezaji, ina team, ina wachezaji lakini bado haiko na timu. Of course siku zote kama bado kunakuwa kuna nafasi ya kufanya ili muweze kupata ile chemistry, you need time, sio? You need time and time and time kuweza kufanya timu ipate chemistry. Na uko sahihi kusema kwamba Unaweza kuwa una timu, una wachezaji lakini bado timu ukawa huna. Lakini yote ni kwa sababu nini? Unakosa coordination, unakosa sijui chemistry, unakosa ule muunganiko wa timu kiujumla. Sidhani kama waalimu wa hizi timu mbili watakubali hili litokee kwa vyovyote, wataanza na wale ambao wanaifahamu dabi.
Kesho unadhani tunaweza tukatarajia bato ya nani na nani?
Kwenye issue ya battle sijui, nadhani I believe battle ya Kibu na defense ya Young Africans. Kibu na defense ya Young Africans. Kwa sababu I believe ndiye mshambuliaji ambaye anapewa nafasi kwenye kikosi cha kwanza na mwalimu kuwa mbele, mshambuliaji kama kiongozi. And naamini bado yeye atakuwa na nafasi ya kwanza kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo itakuwa nadhani ni battle baina yake yeye na defenders wa Young Africans, kwa sababu ya game iliyopita he scored the goal ambayo nadhani ilikuwa ni vital, one of the best katika magoli pia alifungwa katika season iliyopita. So I believe kwangu mimi kwamba atakuwa ni yeye against defense ya Young Africans. Lakini zaidi ya yote sizungumzii kuhusiana na battle, nitazungumzia kuhusiana na nani atatazamwa sana pia kwa upande wa Young Africans. Nadhani Max Nzengeli amekwisha kuwa mwenyeji. Kwa hiyo to me nadhani pia naye atakuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao kuwatazama sana katika mchezo wa kesho against defense ya Simba.
Tukimalizia, utabiri wako ama ubashiri wako?
Always you know me, sio mtu wa kutabiri. I believe on yani mtu atakayefanya, atakayekuwa timamu, atakayekuwa timamu ya kufanya kitu basi ndio atakuwa na ushindi. Atakayekuwa na mchezo mzuri ataibuka na ushindi. Unajua, unaweza ukaamka ukasema hii timu kesho inashinda. Ukaangalia nyuma ukasema hapa hii timu lakini isishinde. Always hatutakiwi ku conclude issues, hatumalizi maneno unasema kwamba hii itakuwa hivi. Hapana, football iko hivi. Mtu anaamka kesho tofauti kabisa na ulivyomtegemea na alivyolala, alafu anakuja kukusurprise. So tumia atakayecheza vizuri ndio atakuwa.
Sawa, tusubiri. Asante sana.
Asante sana.
Shukrani bwana. Huyo ni kiungo mkongwe anasema kwamba atakayecheza vizuri ndiye ambaye atapata matokeo kunako siku ya hapo kesho. Tusubiri tuone kile ambacho kitajiri. Jina langu ni Teddy Tino, endelea kufuatilia Kishamba TV. Nyuma ya kamera ni Almasi Adam. Tunakupenda sana.